Usijisifie, usipende masifa, usipende makuu. Ujifunze kunyenyekea chini ya Bwana. Kisikusumbue mtu mwingine akiheshimika kwa sababu ya kitu wewe ulichofanya. Kisikusumbue mwingine akipata cheo wakati wewe ndio umefanya kazi. Wengine hawajasikia ninachosema. Yusufu alimwambia Farao, ninajua mimi niko jela, nitakwambia ndoto maana yake. Akamweleza. Alafu akasema tafuta mtu. Hakusema niajiri mimi. Sema tafuta mtu mwenye akili akae kwenye kazi. Akamweleza mpaka kitu cha kufanya. Kwa nini? Alikuwa anajiandaa kurudi jela. Farao akasema tupate wapi mtu? Yusufu hakwenda, hakikuwa kinamsumbua kwamba huyu mtu mwingine ataisaidia ile nchi kwa wazo lililotoka kwake na kwa Mungu wake. Lakini kwa sababu ya kunyenyekea Mungu akamkweza. Na kukwea kwake hahitaji kikao cha mtu. Sasa mimi tu nitakuwa juu yako. Badilishie na nguo, mpeni na pete, leta ile farasi. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Ilitengenezwa nafasi kwenye serikali ya Farao ambayo haikuwekwa kwenye payroll.